Mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Singida Fountain Gate Football Club dhidi ya wananchi kutoka Dar es Salaam Young African Sports Club utapigwa hapo kesho tarehe 14 April katika dimba la CCM Kirumba majira ya saa 10 jioni. Maandalizi ya wananchi Young Africans mpaka hivi sasa yapoje, lakini pia target zao zipoje kuelekea mchezo huo muhimu wa ligi kuu ya NBC? Nipo na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club Ali Shaban Kamwe. Kwa upande wake tayari amekwisha fika jijini Mwanza, atuambie kwa upande wake nini hasa kinaendelea ndani ya klabu, lakini pia kuelekea mchezo hapo kesho wamejiandaa vipi? Naitwa Jadu, karibu tuzungumze na Ali Shaban Kamwe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vipi hali?
Una peluzi?
Nilikuwa najiuliza hapa ile ahadi waliambiwa wakishinda ndio watapewa kile kinoa kile au wakipata goli. Kwa hiyo nimejiridhisha hapa kumbe wakipata goli ilikuwa wanapewa. Kwa hiyo maana yake sio mbaya, sio haba. Watarudi mjini na kinguruwe chao kimoja ambacho wamekitolea jasho kwa penati, watakuja kuamua wakigawane vipi wao.
Yes. Wanasema leo kidogo boli imetembea.
Boli?
Imetembea wanasema.
Sijaangalia mimi mechi yao, sijaangalia, lakini kimsingi mimi nazingatia ahadi. Ahadi waliopewa wameipambania, angalau hajatoka kapa. Saa hizi wana kamnyama kao kamoja, kwa hiyo wataamua wakaka kifuge, umeelewa, wakifuge baadaye watengeneze, maana ni biashara hiyo.
wamalizane
Okay. Unaweza kuwa makolo wakaanzisha biashara nyingine. Kama mpira umewashinda wakaanzisha biashara nyingine, ikawa sasa ni sasa hivi si inaitwa ni Kolo Sports Club, wakabadilisha ikawa ni wafugaji na wauzaji wa nguruwe,
waingie kwenye kilimo.
Wauzaji na wafugaji. Kwa hiyo huyu mmoja aliyopata leo wakamfuge, kama ni jike wakampandishie kwa dume aendelee kuzaa ili watanue wigo la biashara. Ni akili nzuri hii.
Unaona kama mpira umewashinda hivi?
Akimsingi.
Neno kimsingi.
Mimi haki ya Mungu sikuwa najua kama kichwa cha Benchiga yule Benchika sio Benchechecha yule kina eneo la kutulia ndege. Nilikuwa sijui mimi.
Walaza.
Nilikuwa sijui. Anavaa kofia unaona kama ni brazameni fulani hivi, kumbe ana eneo fulani hapa adoleo mpaka yani angalia tumesubiri muda mrefu mpaka amekuja. Bana Vunja Bei, Fred Vunja Bei ndio amekuja kutuonyesha. Kumbe Fred Vunja Bei hakuja na kazi ya kufunga, amekuja na kazi ya kuzindua vitu visivyojulikana. Leo tumeona kichwa cha Benchi Kicha kimeonekanaje? Tulikuwa tukijui, tumekiona kichwa cha Benchi Kicha. Ana nywele kama 32, afu hapa pako tupu. Kafanya siri kweli Benchi Kicha.
Alificha kweli kweli.
Lakini Fred Vunja Bei akamwambia we bado hujasema, nitakuonyesha Watanzania wajue kwamba una nywele 32 tu kichwani.
Wanasema mtu mwenye kiwaraza ndio mtu ambaye ana akili nyingi kweli kweli.
Huenda anazo kweli, huenda anazo kweli. Na anazitumiaje sasa ndo swali lingine. Bwana, unajua nimekaa nikaa nafuatilia taarifa nilivyosikia bwana wamepata pigi bana, tumalize tu interview. Tumalize interview nifanye shughuli nyingine. Timu yangu ishafika hapa kwa ajili ya mazoezi. Geuza kamera hapa Tanzania.
Watu waone.
Mabingwa watarajiwa wa NBC Premier League Young Africans wameshafika CCM Kirumba kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mbungi ya kesho. Niliwaambia Watanzania vizuri. Unajua mimi najua football. Nakumbuka ahadi yangu niliwaambia, niliwapigia hesabu za mechi za Kolo ambazo hatashinda hata moja. Na sasa hivi mnajionea. Ulisikiliza? Mimi ni mtu najua football. Niliweka hesabu zangu vizuri, nikaangalia, nikawaambia hatashinda mechi hata moja katika hii inayokuja. Uongo kweli? Bado moja tarehe 20.
Tarehe 20.
Kosa lao kubwa wao wanaiwaza kweli Yanga. Yaani ndio kosa lao kubwa hilo. Kwa hata wanacheza mechi Singida akili yao iko da. Mimi nikawaambia wana Yanga si akili yetu iko wapi Mwanza. Njoo tushinde mechi ni muhimu. Alafu na White Kolo ni Jumatatu ndio tutakwenda kutia ubani wetu tuanze kazi ya kucheza na Kolo. Ila kwa sasa hivi akili yetu yote iko kesho CCM Kirumba. Mabingwa watarajiwa wa NBC Premier League wanapasha hapo.
Sawa. Kabla hujaniambia hali zao, ulisema utapitisha ile bakuli huko eh?
Kesho kama kawaida.
Kama kawaida.
Kesho kama kawaida Kirumba naamini. Tena niwaambie wana Yanga wa Kirumba, hii nawaibia siri. Kocha Gamondi anawapenda kweli mashabiki wa Yanga hapa Mwanza. Na ameniambia ikitokea tukachukua ubingwa mapema tutumie ile kanuni ya kuhamisha mechi moja, mechi yetu akabidhiwe ubingwa tukabidhiwe hapa Kirumba. Naelewa eh? Kwa hiyo kama viongozi Tutaijadili kesho baada ya kuona attendance ya kesho. Wanayanga wasiwaze kabisa masuala ya gate collection. Waje kwa wingi kesho CCM Kirumba, wapajaze, watupe picha. Kama uongozi tutaamua mechi ya mwisho ya kukabidhiwa ubingwa ije hapa, basi tuone atmosphere ya kipekee CCM Kirumba. Kwa hiyo kesho ni kazi yao wanayanga wa hapa, waje wakishajaza waniambie mwenyekiti, tushajaza, tuletee mechi ya kombe hapa. Mimi nitaenda kumwambia president.
Inakuja. Na alizungumza leo kwenye press akasema hata ya kama timu haitokuja atakuja hata anapapenda sana Mwanza.
Sasa mimi sikanipa kazi mwenyekiti. Kwa mimi nawapa kazi mashabiki wa Yanga wa Mwanza.
Imeisha hiyo.
Wakiweza kuijaza, maana juzi Dodoma imejaa full house. Wakiweza kuijaza Kirumba kesho na kwenda kumwambia rais mguu kwa mguu, naomba mechi ya mwisho tuipeleke Kirumba tukabidhiwe kombe kule. Watu hapa hujua hawajaona ubingwa muda mrefu. Kwa hiyo tuwaletee na si ubingwa inshallah.
Watu katika ile kauli yako ya kusema kwamba bakuli litapita hapa, asubuhi ziliamka tetesi. Kuna watu walitikisa viberiti bana kule upande wa pili. Watu wakaandika bai kabisa.
Mimi nayajua ya kesho shekhe. Mimi nikiongea jambo, unajua kuna tofauti ya msemaji anayeongea hoja na msemaji anayeongea vioja. Umeelewa? Tofauti hivyo, mwanzo kutofautisha.
Kuna msemaji ongea hoja
Kuna msemaji anayeweza kuongea kwa hoja na msemaji anayeongea kwa vioja. Mimi naongea kwa hoja, nayaona ya kesho. Nilivyowaambia kule kuna shida, kule kuna marafiki zetu wanatuambia bana hali ngumu huku kata, hatujalipwa, tumekaa tunacheza mchezo wa upatu. Unaelewa bwana? Kwa hiyo nikawaambia tutawasaidia, nitazungumza na wanayanga, tutapitisha bakuli. Dodoma tulijaribu kufanya kidogo, muda ukawa umekimbia, lakini kesho Kirumba tutafanya, tutachangisha bakuli. Kitachopatikana kesho tunaombwa wachukue, kama watachagua waanze kumlipa nane. Hakikisha wachezaji ambao umri umeenda ndio wazingatie, kwa sababu wana familia wale.
wale jigoo
Vijana waache wapambane, lakini kuna wachezaji ambao wana miaka kama 47 pale 50 na ngapi, cheza sana, kwa wanataka kupata hela zao.
watu wa miaka 50 yule.
Kwa hiyo kesho tutakusanya hela hapa, waende wapelekee walipwe. Ila sisi na wao tarehe 20. Hey! Yaani waambieni haya wanayoyapitia saa hizi haya hayatuzubaishi. Sisi tunajiandaa tukijua wao wana timu kweli.
Haijalishi wao wanapata matokeo aina gani.
Yaani sisi tunakwenda kujiandaa kama kwenye ngumi tucheza na Tyson kweli. Sio wanafungwa fungwa hapa sisi tuone kama timu mbovu, wale wazuri. Mpaka sisi tumle ndio atakuwa mbovu. Mpaka sisi tusipomla ni mzuri mwenzetu, tamla sisi ndo.
Mpaka sasa bado ni mzuri.
Mpaka sasa hivi ni mzuri, leo bahati mbaya tu. Ni mzuri leo bahati mbaya tu amepata sare. Tarehe 20 tukikula sisi ndo tunatangaza officially kwamba wewe ni mbovu wa msimu. Ila mpaka sasa hivi wewe ni mzuri.
Bado ni mzuri.
Mzuri, ashikilia hapo hapo.
Sawa sawa. Ali, tuambie tangu umeingia
Wamehamasishana juzi, unajua wakatengeneza mpaka mabango makubwa. Mimi ni nani sijui mimi.
Mimi ni mnyama.
Bana baadaye.
Tumalizie Ali, utuambie kidogo sasa kuelekea mchezo hapo kesho. Kikosi kimekwisha ingia.
Kesho bwana, mchezaji ambaye hajakuja huku ni Profesa Pacome na Kennedy Musonda. Pacome bado anaendelea, hatujataka kumuaisha. Unajua tungeweza kumlazimisha aje acheze, lakini sisi tunataka mchezaji apone 100% tuweze kumtumia. Musonda alikuwa pia na minor injury kidogo, tukamwambia pumzika baba, wewe ndio ulitufungulia tabulele msimu ule ndo alifungua kitabu. Pumzika, utaenda kuifanya tena hiyo kazi tarehe 20. Pumzika. Kwa hiyo tumekuja na squad yote yote na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, Aucho arudi mechi iliyopita, Yao Kouassi Attohoula yule pale amerudi, Kibwana Shomari amerudi, Zawadi amerudi. Timu yetu imefanyaje? Inaelekea kukamilika, tunafunga ile jinamizi la majeruhi, tunakuwa tayari kwa ajili ya mbunge inshallah.
Ile kauli ya Masanza haikuzubaishi kwa kiasi chochote, anapokuwa anasema kwamba
Masanza amesahau. Masanza aliwahi kusema akijiapiza, kipigo tulichompiga mara ya mwisho ndio cha mwisho, hatafungwa tena na Yanga. Alijiapiza. Sisi watu wote ambao wanajiapiza kwamba sifungwi na Yanga ndio tunawataka. Kama mimi Masanza hatumii kauli ya juzi, tunamrudisha nyuma. Alijiapiza akasema hii ndio mechi ya mwisho mimi kufungwa na Yanga.
hatufungwi tena.
Tutamkumbusha kesho.
Kwa ile ya juzi mkitumia.
Hii kitu tunaiacha. Hii asitubabaishe, hii tumeiacha. Tunadili na kauli yake ile. Ila bwana benchi kicha na kichwa fulani hivi.
Umekiona kile?
Fredi, Fredi vunja bei. Baba Fredi. Hivi yule Fredi watu kwa sababu walijiridhisha ni mchezaji mpira yule.
Katibua mambo. Alikuwa na rekodi nzuri lakini alikutoka.
Shekhe, rekodi hata mimi nazo shekhe, kipindi nacheza mpira pasua huko. Hata mimi nazo rekodi zangu. Yaani kwa sababu watu walikaa jopo la wataalamu wanaojua football wakajadiliana wakasema wewe general boli hujui, tunamleta vunja bei. Hivi kweli kabisa, yani mimi ningekuwa shabiki wa Kolo, mimi leo hii ningetembea mguu kwa mguu mpaka wakanijibu. Yaani mliona nini kwa general ambacho hakiwatoshi mkaenda kwa vunja bei?
Afsa Vunja Bei akichoka, tumaini lao lingine ni bwana Jobless.
Omar Jobe.
Mchezaji anakimbia kama mbuni. Pap, pap. Yaani sijui waliwaza nini wakamtoa General. Bana, walikuwa na striking force ya hatari wale wewe. Unamzungumza Jean Otto Pass Baleke, mnyama mtu hatari kweli kweli.
Jean Baleke. Mwamba kafika Uarabuni.
Unamzungumza pale Libya afunga, unamzungumza Moses Phiri, watu wa maana kweli kweli, shehe, general wa mpira. Watu wakaona hawa watu hawajui mpira. Unajua nyewe watu tunatofautiana. Hawa wote hawajui hawa. Sasa hawa goodbye, lete Jobless, lete Fred Vunja Bei.
Welcome.
Mtu kazoea kufanya biashara yake huko, sio kwa anauza biashara gani huko, sio za dagaa, sio anauza mchele, kachukuliwa eti njoo uvae jezi ucheze mpira. Yaani watu wanasema sio unajua mimi Makolo baba yangu unajua ni shabiki wa Kolo. Yaani sijui na baba yangu amemchukuliaje yani. Yaani mimi nawaza kwa familia yangu, yaani baba yangu ninavyomuona vile, alafu sijui watu wanamwambia kwamba huyu general hajui mpira, Jobless anajua mpira. Yaani sijui na mzee wangu pia amemchukuliaje.
Yaani wamemuonaje yani?
Ah, roho inasikitisha sana. Mtu nisikitishe kidogo.
Inasikitisha kweli kweli, eh?
Sikitisha kweli kweli yani.
Uwanja wa CCM Kirumba umekuwa ukiwabariki sana kama Chamanzi Azam.
Sisi ardhi ya Mwanza ni ardhi tukufu yenye baraka na Young Africans. Katikati kuna mtu mmoja alijichanganya. Hey, eti mechi zangu za nyumbani na kwenda kucheza Mwanza. Akacheza mechi moja tu, asubuhi wakakusanya mabegi yao nduki. Yaani walijichanganya wakaja Mwanza, eti sisi mechi za nyumbani tutachezea Mwanza. Mechi moja tu. Prince Mpumelelo Dube. Hivi yuko wapi yule mtoto yule?
Yule mwamba yule?
Ah, Prince pale Mpumelelo Dube pigwa ndefu kapita nayo. Kesho yake sio kwamba waliondoka tu wale Azam, waliondoka na wenye uwanja walioomba kusanya mabeki yao, masufuria ya kupikia hapa, wakaenda Morogoro.
Na wenye uwanja wao.
Morogoro nako. Hey. Yaani wale sijui na mimi nianzishe au waje sebuleni kwangu, ule kwangu ndipo kuna uwanja mkubwa hivi. Maana wanapokwenda kuna nuksi.
Okay.
Yaani kuna nuksi kila wanapokanyaga hapatoshi. Wakaenda Morogoro. Samson Koplo Mbangula akawaambia karibuni. Akawashona. Ah, tunarudi Azam. Huu kamera hazoeshi vizuri. Tunarudi Azam. Kumbe timu yao haichezi vizuri. Sio swala la kamera, yaani sisi Yanga leo tukacheza mechi hata juu hakuna ile pale pale. Tukatwanga pale na kamera pale ikawa tukaenjoy pale juu ya ile paa pale.
Pale juu pale.
Yaani Yanga level iliyofikia popote pata uwanja ona juu hapa.
Na mambo yanakwenda vizuri.
Wakatuwekea tu magoli hapo. Akaingia hapo Azizi mpaka twanga na watu wakaenjoy boli.
Wakaenjoy.
Wale hata wapeleke Santiago Bernabeu na Jobless. Ha. Mimi niwaambie, wamepewa ahadi ya nguruwe, wameshindwa kuipambania, wakarudi na nguruwe wengi Dar es Salaam.
Mashabiki wapo hapa Mwanza, ndio.
Mechi ijayo, wewe uliyetoa ahadi, naomba weka ahadi ya fisi. Waambie mkimfunga Yanga mtapewa fisi. Maki nguruwe wameshindwa.
Yule mla mifupa.
Waambie mkimfunga Yanga mtapewa fisi. Tuone kama watawe.
Kama watapambana. Ali Shaban Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club, anamaliza hivyo ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati yao dhidi ya wenyeji wao Singida Fountain Gate Football Club. Umemsikia hapa, sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.